Main focus yetu ni tarehe 1. Hilo la vipeperushi ulivyosema ni kweli, haliwezi likafanywa na mtu mmoja. Ndio maana kila time najaribu kuongea, hakikisha na wewe unafanya kazi yako. Vipeperushi vipo vingi, hata ukiingia kwenye akaunti yangu hii utaiona, utaona hivyo vipeperushi. Printi, nenda ka viache vitelekeze sehemu usiku, au nenda kavibandike usiku sehemu. Umeshindwa kuprinti, andika hata na mikono kwenye karatasi hizi nyeupe, vipande vipande, vitelekeze sehemu fulani. Umeshindwa, chukua spray, nunua spray 3500 ya rangi ile, andika kwenye kuta hizo, andika chooni vile vyo vya public, andika kwenye lami, sehemu ambazo unajua hapo watu wanapanda wakitaka, wanasimama wakitaka kupanda kwenye magari hivyo. Ila ukisema msubirie sijui social mkomba sijui kwetu pazuri, hiyo kazi haitafanyika. Uzalendo wa kweli ni kuchukua hatua, haijalishi ni hatua gani utaichukua, hata ikiwa ni hatua ndogo hiyo ya kipeperushi, unakuwa umefanya kazi. Kuna watu wanahitaji taarifa hizi, kuna watu wanahitaji hamasa, ila wanafikiwaje? Ndo mtihani sasa. Tuliopo 274 tu play part zetu kuhakikisha watu wanafikiwa kwa njia ya mtandao. Tunateka hizo sehemu, kila comment section kuposti hivyo. Kwa njia ya field huku ground tunahakikisha wanafikiwa kwa njia hizo nilizozitaja. Alafu baada ya Mei Mosi, no ya Jei Mosi tunaanza sasa bandika bandua, ila sitaki kuzungumzia baada ya nani, kabla ya hii Januari 1. Na nafikiri umenielewa. Nani kwetu pazuri, unaweza ukakaribia kwetu pazuri.
Asante sana kaka Shosho, nashukuru sana. Kwanza vitu vingi vimeweza kuzungumzwa hapa, tumeona kwamba taifa amezungumza vitu vingi, kumekuwa kuna maswali, lakini jambo letu ni moja tu, tarehe moja. Tarehe moja ni mwanzo. Anasema kwamba hakuna moja, hakuna mbili, hakuna tatu, isipokuwa moja imetangulia. Kwa jambo letu kubwa la kwanza ni moja, tuna moja hapa, tuna moja. Na nikisema hivi maana yake ni kuna taarifa inabidi zisambae wakati huu, kila wakati zisambae. Nimesema kwa mara ya kwanza, nimekaa hadi vidole vinauma ku accept tu friend request za Facebook. Kwa nini watu wengi wameamka kwenye FB, FB na moto, watu wameamka wanapata taarifa. Chukua ile hashtag ambayo tuko nayo, sambaza kwenye Facebook, inaenda kwenye comment za watu ambao ni influencer wako sehemu mbalimbali, achia ile post, weka pale chini comment, watu wapate taarifa, wasonge mbele. Ukiingia kwenye live, uko live mbalimbali, umezunguka. Jambo la kwanza la msingi, we chukua tu hashtag iweke pale. Lengo letu ni moja, tarehe moja, watu waijue. Wakishaijua kuna mambo mawili makubwa yanatokea. Jambo la kwanza, watu wanapata taarifa. Jambo la pili, tunakuwa na watu wengi wanapata taarifa. Yamebaki masaa 24. Masaa 24 ni makubwa sana ukiamua kujitoa kuweza kuweka taarifa kwenye digital, Facebook, Instagram na sehemu mbalimbali. Jambo la tatu, kwa sehemu nzuri, print. Print, share na watu wako hapo nyumbani, sehemu mbalimbali, na sio lazima iwe kwako, unaweza ukatoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine. Siri ni nini? Watu wengi wajue, na iko wazi, iko vizuri, kwa sababu tarehe moja polisi watakuwa wengi kwenye kulinda watu kwenye makanisa, sehemu mbalimbali za mikesha, na wakati wanalinda, na sisi tutakuwa kwenye maandamano ya kulinda. Kulinda nini? Haki za wananchi. Tuko pamoja na wao, tunasimama pamoja na wao, tunasonga. Maamuzi ni mawili, unaamua kulinda watu au unaamua kulinda watu ambao wanaenda kulinda na kuokoa nchi ya Tanzania. Sisi kama pamoja mawili makubwa tumeamua kwamba nchi kwanza, mengine yatafuata. Sasa chukua hatua yako wakati huu, songa. Kuna post umeziweka leo Maria Sarungi, naenda ka comment pale, andika tarehe moja. Kuna post zimewekwa pale na watu influencer mbalimbali kwenye ITV, kwenye mitandao mbalimbali, wewe nenda tu tarehe 1 Januari, una cha kuandika, andika tarehe 1 Januari.
Samahani kaka, nikukatishe kidogo.
Una kitu cha kuweka, chukua hashtag iweke, twende tusonge, tuweke taratibu taratibu. Umerudi kwenye TikTok, uko live sehemu mbalimbali, weka post taratibu.
Naomba nizungumze kidogo.
Maji pembeni unaweka una post pale. Kwa nini tunataka tuweze kuliamsha jambo, na tunaliamsha kwa njia gani?
Naomba nizungumze kidogo.
Watu wengi wapate knowledge, wapate taarifa. Ikifika usiku wa tarehe 1 tunaliamsha taratibu. Ukipiga taharuki watu wanakumbuka kwamba kuna taarifa ilisambaa tarehe 1, kwa hiyo watu wanakuwa wengi, ila ukipiga taharuki watu hawajui, haina maana yoyote. Kwa jambo letu la kwanza, sambaza kwa watu. Digital inatembea, kuprint kunatembea. Kwa wakati huu mimi nimekaa hapa, wakati huu bado niko zangu Facebook naendelea, mimi sichoki, sichoki, sichoki. Nilianza zangu saa 4 asubuhi, nina kazi zangu za kufanya, ila nimekwambia kwamba stop kidogo, kazi zangu zitafanyika baadaye. Taingiza hela, maana mimi sio CCM. Sitarajii kulipwa 10,000 na mtu. Natafuta 500,000 niwalipe wengine, natafuta milioni 1 niwalipe wengine, lakini sitaweza kukaa nipokee hela ya mtu, nitafight mwenyewe. Kwa nini? Nchi hii inahitaji watu wapambanaji. Mpambanaji achoki. Ukiona umechoka kusambaza ujumbe, maana yake kwamba umekubali watu wafe, na uwezi ukakaa ukakubali kwamba watu wafe. Shosho, mimi nashukuru. Ngoja niendelee kuposti wakati huu, asante.
Shukrani sana Kwetu Pazuri, tunakupongeza kwa kazi ambayo unaifanya kizalendo. Wengi tujitoe kama Kwetu Pazuri anavyofanya na wengine, basi tufanye, tuige hivyo hivyo. Tuhakikishe tuna share taarifa, tuhakikishe tunakusanya namba. Uchawi ni namba, hakuna maandamano bila watu. Fikia watu huko walipo kwenye ground, fikia watu walipo kwenye social media, huko Facebook, Instagram, kila sehemu. Hakikisha watu wanatoka hivyo. Shukrani sana Kwetu Pazuri. Mkulungwa, karibu Mkulungwa. Mkulungwa, sitokupandisha tena. Karibu ese PhD. PhD, PhD. Mr. Drive, karibu. Mr. Drive,
Yeah.
karibu sana.
Asante asante mkuu. Naona bado changamoto zinaendelea, tunapambana, ila kuna kitu kimoja, kama kweli watu tunaamini tuko serious na hili swala, unajua wenzetu wanapita sehemu nyingi sana, yani hawaadili na kitu kimoja kama sisi tunavyofanya Gen Z. Gen Z ni kweli tulikuwa na nafasi kubwa sana na tunayo nafasi kubwa sana ya kuondosha na kuua kila kitu kinachowezekana, lakini kuna sehemu nadhani bado wanatukwamisha. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja, ili wazo naona kwangu mimi sasa hivi itakuwa ni wazo jepesi, lakini naomba watu ambao wana uelewa mkubwa na kufikiria zaidi ya hivi
Nenda umpe hela zao.
nilivyopanga mimi. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja hivi, sasa hivi itakuwa ni wazo jepesi, lakini naomba tufanye kitu kimoja kizito sana ambacho kitakuja pia kutusaidia kwa namna moja au nyingine, ili kuharakisha hili swala lipite kwa haraka, kwa sababu mpaka sasa hivi Sisi ndo tunapotea kwa sababu inaonekana sisi bado tupo chini. Watu wengi wanapotea, watu wengi wanachukuliwa. Sasa basi, kuna njia nyingine ya mbadala, mimi nafikiria hivi hivi tulivyo, tuna wataalamu wengi, tuna wasomi wengi sana wa kila aina ya elimu. Kwa kitu ambacho nilikuwa nikifikiria mimi, kwa nini tusisome Albadili? Hii Albadili ni kitu kikubwa sana, sisi tumekisahau hichi kitu. Albadili itaenda kuwateketeza watu wote, watu wote, kwa sababu sisi wote tutakuwa tunabariki hichi kitu, hata kama itakuwa kwa live. Tutafute watu ambao wana uwezo mkubwa, wataisoma Albadili vizuri. Yani ili wazo naomba lifikishwe hata kwa habari ikiwezekana, tusome Albadili ya kwamba tunafanya hili jambo kwa sababu tunalifanya hili jambo kwa kila namna, kwa kila mapambano, na sisi wote tunaamini binadamu tunaishi kwa roho na vitu kama hivyo. Tunaoshindana nao pia ni binadamu tu. Kwa nini tukae, yani tuumie sisi? Kwa sababu tunaumia kwa vitu vingi. Wale wenzetu inawezekana washajishukuru kwamba bana tukifanya, yani wanakuwa wana buni buni tu vitu. Kwa hiyo mimi naomba tusome Albadili jamani, tusome Albadili. Tunataja jina la kila mtu hapa, tunaangamiza, hakuna mtu tusemjua. Tusome Albadili, tuangamize watu wote.
We kaka, hebu ngoja nikusaidie. Wewe kwani unaingiaga live kweli? Mbona hiyo ishasomwa na mbuzi akachinjwa, ishasomwa na majina yakaorodheshwa. Labda ulikuwa hujajua kuna live ambayo ilifanya hivyo vitu, ishafanyika hiyo, labda kama una mbinu nyingine.
Ya nilitaka nimuunganishe kwa ile live ya nani ya Kabuzi. Ni live ile ya Mashehe.
Ndio. Sawa sawa.
Ni ndugu yetu sana, anapanda kwenye hizi live zetu, lakini yeye anafungua live kama ni Mzanzibari fulani hivi, yuko active, alishafanya dua.
Ndio.
Sema sikujua, nafikiri haikuwa Albadiri, ilikuwa ni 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 dua ya nani dhidi yao nani Samia dhidi ya Lady Nasi na nani.
Dua. Dua. Okay, au?
Kwa hiyo ukiona live yote imeandikwa Kabuzi na au Jamil, naomba upande.
Sawa, nitapanda. Lakini pia ndo kitu ambacho mimi nafikiria, kwa sababu watu wengi, unajua hili swala sio kwamba sisi tupo hapa.
Ya ni wazo zuri pia.
Sisi tuko hapa, inawezekana tunaosupport hichi kitu ni wachache, ingawa tunaona hapo juu live watu wanaonekana ni wengi, lakini tuna mamluki wengi sana.
Ya,
Mamluki ni wengi sana ambao wanakuja kutusikiliza, wanaangalia watu wanafanya kitu gani.
ya nashukuru kuna, kuna ya umeongea kitu cha msingi sana. Nashukuru, kuna mtu amecomment hapa amesema ilikuwa ni Albadiri. Kwa hiyo automatic imeshafanyika.
Sawa, mimi naamini.
Ya ilinunuliwa mbuzi ikachinjwa tukafanya dua.
Sawa, ndio.
Ila isitoshe pia kuomba kupiga dua zaidi na zaidi ziendelee.
Sasa. Ehe, hiyo ndio kitu kwamba hiyo Albadili nayo iwe kama sisi tunavyosema kwamba hakuna maandamano yetu hayana kikomo, basi hata Albadili isiwe aina moja, tutafute wataalamu pia wazidi kusoma, kwa sababu hatuwezi kujua alosoma alikuwa vipi. Lakini mimi naamini kama tutakuwa tupo live tukaamua kabisa bwana, tupange siku kadhaa, siku fulani itakuwa ni siku maalumu, tufanye hili jambo. Hiyo mimi naamini kabisa tunamwachia Mwenyezi Mungu anafanya, Mungu akwepeshi. Hakuna aliye zaidi ya Mwenyezi Mungu hapa, hata kama mtu atakuwa kiasi gani. Wote wanapiga kelele, wanafanya mazingira, wana masilaha, lakini kwa Mwenyezi Mungu hawatoboi hata wafanye kitu gani. Kwa naamini kama tunasoma Albadili, tunaitikia wote, tunakubaliana kwa roho moja. Mimi naamini hakuna jambo ngumu hapa. Yote mimi naona watu wote wepesi tu, hakuna mtu mzito. Wote ni wepesi. Tunasoma Albadili ya kweli, kila mtu anatia nia yake, kila mtu anakusudia kweli, bwana kiongozi huyu atoke, wafuasi wake, chawa wake wote wanaomfuata na wanaotupinga sisi wote waondoke, kwa sababu hili swala wao ni wachache, wanajiona wana nguvu, lakini hakuna wanachosaidia, kwa sababu nchi ina watu milioni 60 na kitu. Inakuwaje watu wachache tu ambao watu imetokea tu wamepewa uongozi, wanakuja wanataka kunyanyasa watu zaidi, na Mungu anakuwa sehemu ya watu wengi. Kwa mimi naamini katika wingi tuliokuwepo nao, tukisema tunafanya hili swala tunawashinda watu, ni wachache sana. Hawa watu ni wachache, hata kama unaona ni wachache mno kuliko sisi. Ili swala tulifanya ilipite jamani, kwa sababu sisi tuna changamoto ni nyingi mno, tuna nafasi ya kutengeneza vitu, yani muda wetu wa kutengeneza vitu vingi ni mchache. Watu tukiangalia tuna majukumu, wengine tunauguza, wengine wanafanya vitu vingi. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia hichi kitu kiishe, ili mradi mipango mingine ipangwe, kama serikali ije nyingine, tujue tunaanzia wapi.
Kuendeleza nchi yetu, tujenge vitu vya msingi na maendeleo yaendelee. Mambo ya kukaa tunawasikiliza watu wale wale tu miaka takriban miaka sio 50 na ngapi, watu ni hao hao tu wanatuongoza, wanaongea wao, watu wasikilize wao, wana nguvu gani? Mawazo yao wanachukua wapi? Hili swala tusilifanyie jepesi kama hivi, kwa sababu kuna watu wapo live lakini mwisho wa siku wanapotea kwenye matukio. Kwa tunakuwa tunazungumza lakini hatutekelezi. Tunapoamua kutoka basi tujue tushafanya jambo letu na tunatoka. Tunaenda kupambana. Mimi naamini hichi kitu kinawezekana kama kilifanywa sawa, lakini tufanye mpango kifanywe tena zaidi ya vile ilivyokuwa, kwa sababu majibu yanakuja taratibu, na mimi naamini majibu ishajibu. Hakuna albadili inashindwa kuleta majibu. Kwa tuna nafasi, kwa sababu wale wanapojua tunawafanya kitu fulani wanajifanya kujirudi. Sasa suna za Mwenyezi Mungu, hawa ni wanafiki. Tunaomba tuwafanyie albadili, tuwapoteze kuanzia wale vibaraka wao, machawa wao, na hao wenyewe wanajifanya wao wanayaweza. Tunao watu wengi mtaani wanaweza hivi vitu na hawakubaliani kabisa na taratibu zinazoendelea mpaka sasa hivi nchini. Kwa nini tusifanye ili swala? Tusilifanye, tulifanye kwa moyo. Sisi ambao tupo ndani tulifanye swala, kwa sababu sisi ndio wahusika wakubwa. Tusiwachie watu ambao wapo nje. Hatua tuliopiga ni kubwa. Kwa tunatakiwa tuangamize, tuhakikishe wameshatoka, na tunapanga utaratibu mwingine wa kwamba tuna serikali nyingine kabisa ambayo tunayo serikali mpya, tuanze nayo mpya. Wao si kama kutukataa, washatukataa mpaka sasa hivi hawaonyeshi nia yoyote ile ya kwamba wanataka kusupport kitu ambacho tunakifanya. Hawataka kusupport mawazo yetu. Wao wanataka tuwasikilize wao. Wana mawazo ya aina gani? Mawazo gani? Toka miaka hiyo tulipotoka mpaka leo, watujengee mwendo kasi, watujengee mabarabara. Mabarabara kitu gani? Barabara ndio zitakiwa zishajengwa toka kipindi hicho. Hii inaumiza sana. Kuna watu shadhulumia zaidi ya mabilioni ya pesa mpaka sasa hivi. Tunakuwa na uchungu tunaumia zaidi. Tunaumia zaidi ya haya maandamano kwa sababu wameshatufanyia umafia, na bado tukisema tuwape nafasi watazidi kufanya vile, kwa sababu wanakuja kututambia baadaye. Swala mimi naona ni albadili lazima isomwe, lazima isomwe tena albadili. Watu waongezeke, kama alifanya mtu mmoja aje mtu mwingine afanye zaidi ya hivyo. Tuwaongezee watu wa wengi, kwa sababu albadili zipo za aina tofauti. Inawezekana kuna watu watakuwa wanapokelewa kwa haraka dua zao na sisi tukafanikiwa katika jambo letu. Inaumiza ndugu zangu, inaumiza sana. Sisi wa Tanzania ni watu wa upendo, watu wa moja. Hatuwezi kuona mtu anafanywa kitu kibaya mtu akapenda hata siku moja. Kama tunaweza kutetea katika mahusiano, kwa nini tusitetee katika hili swala ambalo linabeba maisha yetu? Yaani kuna watu wamekubali kabisa kuburuzwa na kuendeshwa. Haya mambo yanakera, haya mambo hayavumiliki hata kidogo. Tumeshindwa kuvumilia, hatuwezi jamani, hatuwezi. Hii hali tukopo nayo ni mbaya sana, sio mzuri. Kwa sababu sasa hivi wanarudi kwa watu wa ndani tena. Hivi biashara vyetu tunavyofanya vidogo vidogo ndio watakuja kutukamua humu humu tu, ili mradi mambo yao yaende, kwa sababu hao hawatafuti hela kwa ajili ya maendeleo ya nchi, wanatafuta hela kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Sasa kama sisi hela zetu za ugali tunazozipata hizi, hela zetu za kachumbari waje watung'ang'anize na watubani katika hizi hela, tutaishi maisha gani? Kujitahidi, tunajitahidi kununua bando, tunaweka, tunakaa live na vitu kama hivi. Basi tujitahidi tuue msingi ambao unatusumbua mpaka sasa hivi. Hakuna haja ya kumwogopa mtu, ni kumtaja tu. Unataja tu wewe unatusumbua akili zetu. Kwa ni nani? Ulipewa nafasi ndogo tu, na watu wapo wengi wanahitaji nafasi nao washiriki. Tuna watu wengi wanaweza kutuongoza. Watu milioni 60 ni wengi sana. Mtu yote ana uwezo wa kuongoza, na hakuna mtu ambaye hana fikra za kuongoza. Sio kweli.
Shukrani sana Mr. Drive, umeongea vitu vya msingi la Albadiri na nakuomba ukipita ukikutana na hiyo live ya Kabuzi upande, kwa sababu yule ni shehe alisha kuzunguka kwenye live kubwa zote.
Kabuzo
Hii hapa ya One Love akaenda kwa Nuruvaz kukusanya mashehe wote ambao wanafuatilia zile live.
ndio
Ndo wakawa
sawa sawa.
na dua yao ya siku 3 kama sio 4, yani Wakati live zinaendelea, wao wakajikusanya kule, mashehe wote wakawa wapo kwenye live kufanya hiyo dua, then wakatafuta mbuzi wakachinja, wakafanya dua hivyo. Kwa hiyo kama kuna namna nyingine tena, naomba kama ulivyotoa hilo wazo, ukikutana na hiyo live panda pia.
Osho ndio ehe, kwa sababu mimi naamini nitaomba jina la hiyo live baada nikishamaliza kuzungumza, ili pia nipite huko nione tunafanya, kwa sababu unajua tunapofanya jambo, hata sisi wakati imetokea protest ya kwanza tuligundua kwamba labda kuna mistake tumefanya, that's why mpaka leo tunashindwa kumaliza hili swala kwa wakati kama tunavyotaka. Sasa mimi naamini hata wao kuna labda kuna fikra wamefikiria kwamba kumbe kuna sehemu hatukufanya vizuri, tunatamani tufanye moja mbili. Kwa hiyo ni kuwapa nguvu nao pia waombe albadili, wapige dua ya kutosha sana, tuchange watu tujue tunafanyaje, kwa sababu hili swala ni la taifa. Ili swala ya kutusi tunachopambania ni kitu kikubwa, sio mtu binafsi, ni swala la nchi mzima. Tunaomba tusome albadili mzito zaidi. Hatusomi albadili kama tunamsomea mtu, tunasoma albadili ya taifa zima. Ili swala lazima tulifanyie mkazo, kwa sababu kwenye albadili Mungu ndio tumemkabidhi, na Mwenyezi Mungu ndipo atakavyorudisha majibu na kutupa nguvu zaidi ya ile ambayo tulianza nayo huko Disemba. Atatupa nguvu zaidi ya ile Oktoba 29 na tutafanikiwa. Mimi naamini katika hili. Kwa mimi mawazo yangu yako upande huo jamani, kwa sasa hivi upande wangu mimi nafikiri upo upande huu.
Shukrani sana nani. Sawa
Sina nondo za hivyo, lakini naomba kwanza, kwa sababu bado wengine tunafanya ibada, bado tunazidi kuomba Mwenyezi Mungu tubariki katika swala lipite, linatutesa sana kwa sababu bado wanazidi kututisha, na sisi tunatamani ili swala lipite, ili mradi tutengeneze katiba ambayo italeta sheria kuwashtaki ya watu wote wakubwa.
ya ume,
Hakuna haja kwamba hakuna huruma, hakuna tena, hakuna huruma na mtu yoyote. Ipitishwe katiba ya kushtakiwa watu wote kwa kila walichokifanya na walipe, kwa sababu haiwezekani huku mtaani mtu anafanya kitu kidogo, lakini anapewa kesi kubwa mpaka anaenda jela.
shukrani Mr. Drive, Mr. Drive.
Mtu ameiba matilioni ya pesa aachiwe bure, sio kweli, na ni mali ya umma.
Shukrani sana Mr. Drive. Acha tuwape kidogo na wengine wazungumze, ila nani, wazo lako ni kubwa.
Asante.
Naomba nimeshakutaipia hapo chini, ukiona hiyo live ameandika Kabuzi, asipoandika Kabuzi utaona jina la Kiarabu. Mimi siwezi kusoma Kiarabu, ila utakutana nayo.
Sawa, Kabuza, hamna shida ndugu zangu,
Nashukuru sana kwa mawazo yako, karibu tena. Mkulungwa Mkulungwa, naomba uongee.
asante sana, shukrani.
Asante. Habari za jioni na nashukuru sana kupata nafasi hii. Kwanza niwapongeze, unajua kuwa macho mpaka muda huu wa karibia saa 8 sasa sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Inaonekana ni namna gani ambavyo watu wamejitoa kwa ajili ya taifa lao. Kiukweli tunapitia nyakati ngumu na kila mtu analifahamu hilo, sio siri. Sasa mimi nilikuwa na mambo mawili nadhani kama litaongezeka lingine nitajazia, lakini la kwanza ilikuwa ni swala la maandamano endelevu. Kuna mtu aliuliza hapo kwamba bwana, ikitokea tarehe 1 haijawa hivyo itakuwaje? Nadhani limeshajibiwa na Social kwamba haya maandamano ni maandamano endelevu, hayatakwisha. Ikitokea tarehe 1 kwamba imekuwa hii ndivyo sivyo, itapangwa tena tarehe, itatokea kingine hivyo hivyo, yani mpaka kitakapoeleweka, ndivyo ambapo haya maandamano yatakuwa yameisha. Kwa hiyo haya ni maandamano ambayo yataendelea, hii ni ya luta continua. Haya maandamano hayatakiwi kuisha, haya maandamano yanatakiwa yaendelee hivyo hivyo. Lakini la pili, kwenye taarifa nimejaribu kuwasikiliza wachangiaji wengine. Kwa maoni yangu sasa, mimi nadhani kwamba kuna namna nzuri na pekee ambayo tunaweza kusambaza taarifa kwa watu wengi ni kwa kutumia taharuki. Sawa, kuna njia za kuposti, kutuma vipeperushi, lakini mtu tuangalie vipeperushi ni vinaweza kuwafikia watu wangapi. Tuchukulie tu kwa mkoa wa Dar es Salaam au kwa Tanzania nzima, unaweza ukakuta labda vipeperushi vimesambaa kwa mkoa wa Dar es Salaam pekee, lakini je, kuna Mbeya, kuna Mwanza, kuna Arusha, kuna Musoma, ile mikoa ambayo tunaona kwamba ni wako na ari ya kuandamana au ari ya kutoka, hivyo vipeperushi vitawafikia? Jibu linakuwa kwamba ni ngumu kuwafikia au ni ngumu kwamba hivyo vipeperushi vikaenea kwa nchi nzima, lakini kukiwa na taharuki kubwa, hiyo taharuki itasambaa nchi nzima, taharuki itasambaa nchi nzima. Kwa mfano, Leo hii unasema tuchukulie hapa watu wanaoingia online TikTok hapa mpaka sasa kuna wachangiaji waliopo live ni watu 246. Sasa 246 kati ya Watanzania milioni 60, unaona kabisa gap ni kubwa, lakini inapotokea taharuki ikitokea, hawa Watanzania milioni 60 wote watapata taarifa kwa wakati mmoja, kwa sababu watu watarekodi kwenye simu zao, na kama mmenotice sasa hivi hata hivi vyombo vya habari media online haviposti hizo taharuki, haviposti kabisa. Ni propaganda ambayo ipo kabisa, ni kwamba hawaposti taharuki, maana yake waone kwamba kila kitu kiko shwari, lakini kunatokea na taharuki na zikawa zinapostiwa katika peji za watu, kwa sababu Watanzania wataposti tu, hata kama hujaposti wewe, hata kama hajaposti peji kubwa au wale influencers wakubwa, lakini kuna Watanzania mmoja mmoja, ikitokea hapo kimenuka, watu wataposti, itasambaa nchi nzima, ambapo sasa hiyo ndo taarifa rasmi kwamba bwana huko tayari kumeanza. Hata tarehe 29 ilivyoanza ilikuwa hivyo. Baada ya watu kuanza kuonekana kwamba wameanza kusogea kwa Gwajima pale kelele na nini, Tanzania nzima ndo watu wakatoka. Ina maana sasa kilichotokea pale ni mwamko wa online, ambapo taharuki zilipoanza ndipo ambapo taarifa ilitembea. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba njia pekee ambayo inaweza ikatoa taarifa kubwa na kwa wakati mdogo, kwa muda mfupi ni njia ya taharuki tu. Hakuna njia nyingine ambayo unaweza ukatoa taarifa. Ukitokea na taharuki, taarifa inasambaa kwa haraka sana kuliko ukisema kwamba utumie kwa peji za influencers, utumie nini vipeperushi. Sawa, sipingi kwamba vipeperushi vitumike, no, vitumike vipeperushi, vitahamasisha kwa namna yake na kwa ukubwa wake, lakini kwa njia kubwa kabisa mimi naamini kwenye taharuki watu watahamasika zaidi, watu wataipata taarifa kwa muda mfupi, watu wataipata taarifa kwa ukubwa. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuchangia katika hilo eneo. Asante sana muda.
Ya, shukrani sana, umeongea jambo la msingi. Cha msingi njia zote zitumike, ya vipeperushi iendelee kupromotiwa, lakini ya taharuki iweze kutumika ili kuibua watu. Unajua kwenye ukipiga taharuki watu wanakuja kushangaa pale pale linaanzishwa. Ya, lakini vipeperushi pia vya kwa njia ya online, kwa njia ya ground, kwenye hizi live zinafuatiliwa na watu mbalimbali waliopo mikoani, waliopo nje ya nchi. Kama kuna mtu ambaye yupo kwenye Mwanza sasa hivi, umeona mtu amecomment print kipeperushi, kaviachie sehemu ambayo unaona watu watasoma. Kama huna, chukua hiyo spray, andika barabarani, andika kila sehemu. Haya, tumia njia ya taharuki kama Mkulungu alivyosema, ya itasaidia kuendesha mapambano na watu kupata taarifa ili watoke kwa wingi. Shukrani sana. No Pain, umerudi tena kabla sijamkabidhi nani PhD. Kuna kitu ulisahau No Pain? No Pain, no pain no gain. Basi karibu PhD.
Okay, niambie bro.
Shwari aisee, karibu.
Asante, naona dada One Love kashtuka, naambia naona sijakuona toka juzi, nikaambia ilikuwa kuna shida kidogo zilijitokeza.
Aisee, pole.
Lakini pia kuna kitu nilikuwa nataka nikiweke sawa, ndugu zangu. Unajua kuna kipindi napenda sana kuna kitu napenda sana kukiongea, lakini nahisi kama kuna watu wanakidharau. Huyu Bi Msumi ana lengo baya sana na Tanganyika. Yaani mkubali mkatae, ukisapoti sawa na ukiamua kugoma sawa, lakini mimi narudia, huyu Binti Msumi ana lengo gumu sana, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea chini ya kapeti ni vizito sana ise, tena ni vizito sana. Kama unavipekua ukavijua kwa undani kabisa, unaweza ukajua na huwezi kukubali kulala ndani hata siku moja, utatoka tu, tena utatoka na una uwezo wa kufanya taharuki ya aina yoyote ile. Tusikubali kuwa wapumbavu. Kuna mtu kanipitishia taarifa akiniambia kwamba Chini nilicomment nisi kuna watu waliona. Kuna mtu alinipishia taarifa akaniambia kuwa kuna hospitali inajengwa Zanzibar kubwa ambayo itakuwa ni kubwa kuliko hospitali zote za mkoa zilizotengenezwa. Ukirudi Bongo unakuta hali ya huduma za kiafya ni bado ni mbovu kabisa, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu kabisa. Sasa hii hali inavyoenda, yani ana lengo akimaliza hii mitano iwe Tanganyika imekufa, imeingia kwenye shimo. Na ndio maana mara unasikia sijui SGR inapewa sijui Mchina, mara sijui kuna mboga sijui nini imepewa sijui Mturuki, yani vitu vya kijinga kijinga ambavyo vinaendelea. Ila mtu anakaa chini anaugulia maumivu, anakwambia nikipanda juu kuna askari atanirekodi. Who are you? Mwache akurekodi. Kwani akisha kurekodi na kupeleka wapi? Kwani yeye anasahau kama kuna mtu anaitwa kifo na yeye atamkuta? Mwache akuue kifo anachojisikia, lakini kuna siku na yeye ataondoka. Na kama ataondoka, ni kipi atakachoondoka nacho? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti tu. Hivi unatarajia mwenye kuua hawezi kufa? Mwenye kuua anaweza akafa muda wowote, anytime. Sasa leo hii anatengeneza, maanake ni hii ndo anatengeneza hospitali kubwa kabisa, tuseme ni ya kimataifa, kwa sababu ndo imepigwa takwimu itakuwa ni hospitali kubwa Zanzibar kuliko hospitali zote zilizokuwepo kubwa za nani za mkoa. Alinitajia eneo ambalo inajengwa hospitali, lakini sijalikariri. Jamani, tunatakiwa sisi wenyewe tuamke, tusikubali kuwa hatuwezi. Sisi tunaweza, tunaweza. Maandamano ni hapo ulipo, yani hapo ulipo ndo maandamano yanapoanzia. Kuna maandamano ya watu wengi, alafu kuna maandamano ya wewe kama wewe. Fanya maandamano wewe kama wewe, unayoyajua kwamba haya nikifanya dunia itasimama, au kama ni mtaa wako unaoishi utasimama kwa kuangalia lile tukio. Fanya hapo ulipo. Sisi tunaweza na hakuna wa kututisha. Sijui kuna maaskari chini, sijui wana komenti. Hakuna kumwogopa askari. Askari ni mtu tu, na askari ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Wewe ukiwa kama kitengo cha usalama unalinda raia na mali zao, huwezi kumuua raia. Wewe kama unachukua silaha unamuua raia, wewe hauko katika hicho kitengo kabisa. Wewe ni muuaji na sio askari. Wewe ni mshenzi kama washenzi wengine. Hakuna kumwogopa askari. Yaani ni mwendo wa kula nao sahani moja. Na kama kuna uwezekano, vijana ambao mnakaa mitaani, akiingia askari mtaani kwako hajavaa uniform anamteka mtu, piga hata marungu, kwa sababu huyo sio askari, huyo ni muuaji au huyo ni jambazi. Akiingia mtaani kwako askari kama hajavaa uniform anamteka mtu, mpigeni hata mawe, pigeni hata fimbo, mpigeni, yani mpigeni, kwa sababu huwezi kumkamata raia basi huna hata uniform, kwa sababu uniform ndio kigezo cha kwanza kuonyesha kuwa wewe ni askari, kitambulisho kinafuata. Lakini tunakamatwa mitaani, mtu hajavaa uniform, hajafanya chochote, na wanachokifanya ni kibaya zaidi, kwa sababu wananajisi wadogo zetu, dada zetu, kaka zetu, wanawanajisi, alafu bado unakaa eti mimi ninaogopa. Unaogopa nini ndugu yangu? Kipi kinakufanya uogope? Haya ni maandamano bila kikomo, yaani hatujui mwisho wake ni lini, ila mwisho wake Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anaujua, na alipopanga tufikie sisi, yeye anapajua. Hakuna kumwogopa mtu ndugu zangu, huu ni muda wa kuamka. Tanganyika inaenda kufa, Tanganyika inaenda kufa, tena inaenda kufa vibaya. Unashangilia miaka 64 ya uhuru, maji huna. Unashangilia nini? Unashangilia miaka 64 ya uhuru, mtaani kwako maji ni ya chumvi. Jamani, yani bado umekamata bango kwamba tuna miaka 64 ya uhuru, Tanzania ni nchi yenye amani. Unatumia maji ya chumvi. Una vyanzo vingapi vya maji baridi? Jamani wa Tanzania, kama tumelala tuamke. Watanganyika kama tumelala tuamke. Kuna vitu tusiviongelee sana, kwa sababu tukiviongelea vitaleta masuala ya ubaguzi, lakini tuamkeni. Tunakoenda ni kubaya sana. Nchi yetu ya Tanganyika inaenda kuuliwa moja kwa moja, na kama tutakubali kurudi nyuma kwenye hili linaloendelea, huyu Bi Msumi akimaliza miaka 5, fahamu kuwa nchi itakuwa na shimo kubwa sana ambalo kwamba hakuna ambaye ataweza kuliziba.
Hakuna ambaye ataweza kuliziba. Ndugu zangu, spray ni shilingi 3,500. Spray ni shilingi 3,500. Huwezi spray, kuna mafundi wanajenga, pita omba rangi. Yaani ikiwezekana mji uchafuke. Ni Samia must go, Mkundu must go, na yule mwingine namuita sijui nani, wote hatuwataki. Komesha utekaji, komesha mauaji, maandamano yasiyo na kikomo. Yaani kodi ni hiyo, andika mabango yote kwenye madaraja. Yaani unapopita, yani tumia, yani fikia hatua wakuone kama ni chizi kwenye ile. Kwa nini anaandika sana? So waambie nimeamua na nimejitolea kwa ajili ya nchi yangu. Na usimhofie mtu. Hii nchi ni ya kwako. Hii nchi ni ya kwetu. Hakuna wa kutuzuia kufanya chochote. Wanatumia nguvu kubwa sana kutuzuia. Wanatumia nguvu kubwa sana ambayo kwamba kuna muda hata wao wenyewe inawazidi. Ila sisi kama Gen Z hatujawahi kushindwa, hatutoshindwa. Hatujawahi kushindwa na hatutoshindwa. Na tusife moyo hata kidogo, kwa sababu nahisi kuna watu washaanza kuslow down kwamba wanahisi kwamba tushashindwa, hamna kitu, tunaongea tu mtandaoni. Wakati unajidharau, kuna mwenzio pembeni tayari anakudharau. Sasa usijidharau, usijidharau mwenyewe. Msubiri mtu akudharau wewe focus. Atakaye kudharau wewe focus. Yaani pale ulipoishia endelea, ili kesho akiamka aone aka yule nilimdharau, lakini naona kasogea, kapiga hatua mbili mbele. Yaani ulipopiga hatua mbili mbele. Ndugu zangu, tusiwe wapumbavu, tusiwe wajinga. Tukiwa wajinga nchi tutaiua kwa mikono yetu miwili. Sijaona umuhimu wa kuwa huyu mwanamke madarakani hata mmoja. Sijaona, kwa sababu sijajua ni nani aliyemweka katika hii sehemu. Ndugu zangu, tuamkeni, Tanzania inauliwa. Kama leo ndugu yako anakufa hospitali, kama hujalipia maiti upewi. Hii bado unasema unaishi kwenye nchi yenye amani wewe? Unaishi nchi yenye amani wakati umesoma fika chuo umebakia ni winga wa Kariakoo au ni winga sijui wa Buguruni. Mnajua wenyewe masoko yenu. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, amkeni, amkeni, fuatilieni huduma za afya zikoje. Mama zetu anaenda kujifungua anazalilika, inafikia hatua anawekwa chini kitanda hadi ulipie ndio uwekwe juu ya kitanda. Leo hii unasema nchi yetu sisi kwa amani. Ndugu zangu, tutakuwa wapumbavu, tutakuwa wapumbavu na wajinga. Tuliokuwepo ndani ya hii nchi, tuamue tunafanya kweli na sio tu tunaongea. Tufanyeni kweli na sio tuwe tunaongea tu. Waliokuwepo nje ya nchi wanatupa hamasa, tunakubali hamasa. Kuna muda hata kama tuko nje ya nchi, mtu hawezi kukwambia kama yuko nje ya nchi, kwa sababu Watanzania wana tabia moja. Ukimwambia niko nje ya nchi, huwa wana vitu wanaongea, wanakwambia yeye mwenyewe yuko nje ya nchi alafu sisi anatuhamasisha vitu fulani tufanye. Jamani, mtu akija akikwambia tufanyeni hivi, na wewe mwenyewe macho yako sinahisi yanaona kwamba hii nchi kweli inateketea, huna sababu ya kusubiri usukumwe, toka mwenyewe. Hata kama niko nje ya nchi, naongelea kwamba Watanzania tutokeni. Usiogope kutoka kwa sababu niko nje ya nchi. Mpaka anakuambia, ina maana mimi nchi yangu inanishinda kurudi kwa sababu naishi kama digidigi. Unawindwa ulipo popote, unatumiwa watu wanakuja kutafuta. Leo akigundua leo yuko Uingereza wanatafutwa, leo yuko Ujerumani wanatuma watu. Jamani, tutokeni, hii nchi sio salama kabisa. Kama anatafutwa mtu fulani, mtu fulani, kesho utatafutwa na wewe unaisema kwamba mimi naogopa kutoka. Utatafutwa na watakuchukua, wataenda kukuingilia kinyume na maumbile, watakuharibu. Ndugu zangu, huu sio muda wa kuchekeana, ni muda wa ukombozi na sio kitu kingine chochote. Huu ni muda wa ukombozi. Tupigeni mioyo yetu konde, tusihisi maumivu, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi walioitenda ni kubwa sana, wameua ndugu zetu zaidi ya milioni 30, halafu bado wanaficha, bado wanahangaisha. Ndugu zangu, kauli mbiu ni kutoka na namba. Vipeperushi ulipo printi, ukishindwa hata kwenda kuprinti nani library, basi wewe amua kuandika hata kwa peni, maka peni, tafuta, kata kata, chukua rimu, kata vipande pande, kata vipande pande, andika, andika ujumbe uhusiana na maandamano.
Pita mtaani, mwaga. Yaani shida ujumbe ufike, usiwe lazima ukaprint kwenye ofisi ya mtu, amna. Tafuta marker pen, tafuta rimu yako, kata vipande size yako, andika ujumbe unaojua wewe, tupa mtaani kwako. Lengo iwafikie hadi watoto. Utakapotupa kipeperushi cheupe, mtoto akiona lazima atokota, atasoma, akisoma anapata ujumbe kamili. Ndugu zangu, msilazimishe kwenda kuprint sijui supermarket sijui wapi. Hata marker pen ina uwezo wa kuandika na maandishi yakaonekana vizuri tu. Ningeomba tutafute marker pen. Tafuta rimu yako, tuna masaa machache sana yaliyobakia. Tafuta marker pen, tafuta karatasi zako, andika, mwaga mtaani kwako. Iwe usiku iwe mchana, mwaga mtaani kwako vipeperushi. Pita mitaa tofauti tofauti, mwaga. Una uwezo wa kupata rangi, andika kwenye kuta. Tusiwaogope. Kuna watu hata ukisema kwamba huyu ni mkuu wa majeshi, unajizalilisha. Hatuwezi kuitwa mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi anakaa mstari wa mbele kuua raia, alafu unakuja kusema huyu ni mkuu wa majeshi. Wewe ukimuita mkuu wa majeshi, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mkuu wa wasenge, sio mkuu wa majeshi, ni mkuu wa wasenge. Ndugu zangu, tujitoe. Kama wanatafuta wahaini, ni bora tuwe wahaini moja
Ni bora tuwe wahaini moja kwa moja.
Ndugu zangu, tusirudi nyuma. Yani hii ni mbele, yani ni mwendo wa kupeleka moto. Ndugu zetu wamewaua wengi sana. Wanatuita wahaini pasi na sababu za msingi. Tafuta makapeni yako, andika vipeperushi, na tukitumia makapeni vipeperushi vitasambaa kwa wingi na haraka zaidi. Tukisema tukaprint, kuna mwingine kumwambia kaprint vipeperushi anaogopa, anajua nikienda nitakamatwa. Tafuta makapeni, andika, vimwage tena, vinasambaa kwa haraka na kwa wingi, kwa sababu kwa muda mmoja unaweza kaandika vipeperushi hata 200 ukaandika na ukavimwaga mtaani. Ndugu zangu, sio muda wa kuchekeana. Huu sio muda wa kuchekacheka, ni muda wa kujitoa muhanga, ni muda wa kujitoa muhanga na kufanya yaliyokuwa makubwa mazuri ya kukomboa hili taifa. Tusikubali kudanganywa kuwa Tanzania ni nchi yenye amani. Nchi yenye amani, tukilala tukiamka mtu kachukuliwa. Ukilala ukiamka ukiingia mtandaoni Tanzania kuna mtu kachukuliwa. Ndugu zangu, tunakoelekea siko kabisa. Tunakutana hapa hatujuani, lakini tumejuana kupitia hili, na nina imani na siku ya ukombozi tunaweza tuka play part ya pamoja. Wa Mwanza alokuwepo nje ya nchi, tutakutana sehemu moja na tuta play part, na imani kwa uwezo wa Mungu aliye mbinguni tutashinda kwenye hili. Tunamuomba Mungu usiku na mchana, tunafunga suna za kila aina, Mwenyezi Mungu aweze kulibariki hili. Tumechoka hii serikali haramu ambayo inalazimisha kung'ang'ania madaraka, inalazimisha kung'ang'ania madaraka na inahamasisha mambo ya kishoga, mambo ya kipumbavu, inahamasisha usagaji umekuwa ni mwingi kwa sababu ya hii serikali. Ukiongea unaonekana kwamba mtu fulani anaongea sana, mtafuteni. Sasa hivi tuko tayari, hata mtu uwe, tuko tayari, tutakuwa tumekufa kwa ajili ya taifa, na tunamuomba Mwenyezi Mungu tulioko hapa wote, Mwenyezi Mungu asitoe uhai wetu bila kutimiza hiki tunachokipambania. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuliokuwa katika hizi live ambao tunaipambania hii haki. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tusiweze kupoteza uhai kama hatujakamilisha zoezi la kuikomboa nchi. Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe afya njema, atuepushe na hawa maadui wa serikali. Mwenyezi Mungu atupe ujasiri, Mwenyezi Mungu atujalie kila aina ya nguvu, atushushie na asiweze kuchukua uhai wetu. Mwenyezi Mungu atupe kauli thabiti na hata siku ya mwisho, na atujalie tuweze kulikomboa ile taifa. Ndugu zangu, kama kuna mwenye kuweza kuchangia anaweza akachangia. Mimi kwanza ningeishia hapo. Zawadi, Zawadi, unaweza ukasema.
Ya, shukrani sana PhD.
Okay, thank you. Ila Zawadi angeweza kuongea kidogo, naona kapanda afu hajaongea.
Huku nimejiweka tu.
Zawadi,
Nani da Zawadi, karibu. Sijajua kama yuko busy. Nani Kabuzi, nilikuona hapa kwenye comment ukapanda umetoka. Kama upo naomba uombe request.
Huyu MS basi ongea.
Miss Queen.
Tuna MS. MS umetuwekea kikombe, tunataka uongee. MS, thank you. Ndugu zangu, mchawi ni namba.
Mchawi ni namba, tuhakikishe tunatoka na hizo live zao hao wajinga za watu wanne, alafu wakawa wanahamasisha kitu kimoja kwamba acha wafanywe hivi, hakuna kuogopa. Unajua kama wametuumiza na sisi tunaweza tukawaumiza vile vile vile. Nahisi mitaani kwenu mnamoishi kuna watoto wa askari, kuna nyumba za askari. Unaweza hata usimuue ukamchukua tu kwenda kumweka sehemu kwanza, ili na yeye akaiona ile joto ya jiwe. Wametulia watu wetu wengi sana, wameua ndugu zetu wengi wa kutosha. Yaani unakiona kifo kwanza unalia, unajikuta ni mtoto wa kiume, lakini kwanza mtoto wa kiume unaweka pembeni, unaanza kutoa chozi. Ndugu zangu, tumeuliwa kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Mioyo yetu isitoke maumivu mpaka siku tunaikomboa ile taifa. Ndugu zangu, tumeteketezwa. Na tukikaa hapa juu ya hizi live, kuna watu wanatucheka, kuna hapa watu wanakuja wanatujoin maaskari sijui. Hakuna kuogopa mtu. Askari ni gwanda tu, ila yule ni raia kama wewe. Kinachompa jina la uaskari ni gwanda zake na sio kitu kingine. Hana hata kimoja ambacho anakuzidi zaidi ya zile uniform ambazo anakuwa anatengeneza na kuvaa. Na kama ni kutengeneza, hata wewe unaweza kutengeneza na kuonekana ni askari. Watakukamata, watakusulubu kwa sababu hauko katika kitengo chao na umevaa nguo zao. Ndugu zangu, mchawi ni namba, tutoke tuchafue kuta, kuta tuzichafue, kuta tuzichafue vya kutosha. Yani tuzichafue mpaka ifikie hatua waone kero, kwamba waone vijana wameamua. Tuchafue kuta zote. Tanzania ina watu wengi sana ambao kwamba ni raia wa kigeni, wanapita na wanaona, wakiona kuna wapo ambao watachukua zile video za kuta na wataweka. Tukichafua ipasavyo, tutakutana na makuta ambazo zimeandikwa maandamano katika hii mitandao ambayo tunatembea. Kama tutapuuzia, tunaona wanakuja wanatuhamasisha wenyewe wako Sweden, tutakuwa kila siku hatuna tunapoenda. Mara nyingi anayekuja kukwambia hivi kwenye uso wako, ujue ana mapenzi na wewe, ila anayekusemea pembeni, basi jua huyo muangalie vizuri, sio mtu mwema kabisa, unaweza hata wa kumkimbia. Sasa sisi tunakuja tunaongea kwenye hizi live, hii serikali haramu inaongelea huko huko. Sasa hivi hata kutoke taharuki ya design gani, wanashindwa kupost, wanashindwa kusema, na vyombo vya habari viko kimya. Na Tanzania hakuna mwandishi wa habari, kuna wasenge na wajinga tu, hakuna mwandishi wa habari kwa sababu wanafosiwa kuongea habari za uongo, kuchapisha habari za uongo na kuzima habari zilizokuwa za kweli. Huyu unaweza kumuita mwandishi wa habari kweli? Mtu anakuja anakuambia kuna askari kakamatwa sijui wa Marekani ana bomu nne sijui za mkono. Unafiki mtupu. Unaweza kuangalia picha ilibwa toka mwaka 2000 na toka mwaka 1999 anakuja kutumia juzi tarehe 25. Yaani wanatumia unafiki mwingi. Yaani unakuta mtu anakuambia mimi ni mwandishi wa habari. Mnaiharibu tasnia ya habari. Kama hamwezi kaeni pembeni. Tutachipua na habari wengine na watakuja. Tofauti na nyinyi. Nyinyi sio wanahabari. Nyinyi ni washenzi tu, kwa sababu mnatumia uandishi wa habari kulikashifu hili taifa. Imefikia hatua sasa hivi Tanzania nchi zote zinacheka Tanzania. Tanzania hakuna jeshi, Tanzania hakuna vyombo vya ulinzi na usalama. Halafu wanajeshi unakuta hapo mtu anakuambia mimi ni mwanajeshi. Wewe mwanajeshi ugali au mwanajeshi nini? Sio mwanajeshi wewe. Wewe ni mwanajeshi wa kula ugali tu na sio kitu kingine. Jamani, sisi tumechoka hii serikali ya huyu Binti Msumi. Kwanza anatuharibia mali zetu.
Yaani kama kuna watu wametuaibisha ni wanajeshi. Ndugu zangu, siwafichi, yaani wametuaibisha kiasi kwamba mtu unasikia hasira, yaani hata kama na wenyewe wako hapa kwenye doria ya mtandao, yaani nyinyi kama kuna watu ambao ni zero, mmefeli form 4 mpaka maisha ha?
Yaani wametuaibisha vya kutosha sana.
Yaani mmetuaibisha kiasi kwamba hata mtu akianza kuwakashifu Watanzania ni wapumbavu, yaani anakuchambua mpaka unakosa hata pointi ya kujisimamia kujitetea. Alafu eti watu wamekaa hapa wameshindwa kuvaa magwanda, wameamua kuvalishwa nani doria ya mtandao.
Social, kuna mtu hapa Social, kuna mtu hapa Social,
Zenu saa hizi mnafanya nini?
Social, Social, Social.
Fungueni live zenu.
Yani hawana live, si wanatumwa wanategemea kwamba ni doria ya mtandaoni. Doria ya mtandaoni unakuja hapa chini unashindwa kuongea point, unaongea ujinga. Alafu mtu anakuambia kuna mkuu
Ameshamutiwa PhD, ameshamutiwa, kashamutiwa.
eh, basi kama kashamitiwa basi sawa, mna shida, ila tokeni. Sisi hatuna mkuu wa majeshi, tuna mkundu tu labda wa Wasenge, ila sio mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi unamuita mtu ambaye katudhalilisha, katuvua nguo wa Tanzania. Mwezi 29 ilikuwa ni siku ya majeshi kuchukua nchi, kwa sababu kitu cha kwanza kilitakiwa wanajeshi wachukue nchi. Nchi ilikuwa haina rais, nchi ilikuwa haina serikali, nchi ilikuwa kwenye mikono ya majeshi, wanauliwa raia. Yeye alikuwa ni mgombea na sio mwenye serikali, yeye alikuwa ni mgombea tu. Wanajeshi walitakiwa pale ndio sehemu ya kuchukua nchi, lakini wanajeshi walikaa kama mikundu ya wasenge, yani kimya, wamekaa wanasikilizia. Jamani, hii inauma sana. Na wao ndo wakaja na mbinu ya kuwapumbaza wananchi, kuwachukua kwenye magari na kuzunguka zunguka nao, wakawazimia umeme, wakaanza kuwateketeza. Ndugu zangu, kama bado unalichekelea hili, wewe ni miongoni mwa wauaji. Kama unakuja hapa chini na comment ujinga, wewe ni miongoni mwa wauaji. Leo imefikia hatua wanajenga kila siku mahospitali mapya Zanzibar, kila siku wanatengeneza mahospitali mapya Zanzibar. Ukilala ukiamka hospitali mpya, unasikia kuna hospitali imetengenezwa sehemu fulani Zanzibar. Ukilala ukiamka kuna hii imetengenezwa Zanzibar. Tanganyika ni kitu gani kinatengenezwa?
Alafu huku Tanganyika mahospitali hayana hata dawa.
Mimi niliwahi kupitia Zanzibar, ila kwa sasa hivi sipo Tanzania, lakini nimefika Zanzibar nimekuta kwamba dawa hospitali bure, mama mjamzito operation bure, vitanda sijui bure, mpaka chakula hospitali. Nikajiuliza, aka hizi hospitali kila kitu ni bure. Nikasema yani mko kwenye starehe kubwa sana. Mzanzibari anatamani kwamba akiumwa asafirishwe apelekwe Dar es Salaam. Unamkuta Mtanganyika anatamani akiumwa akwepe ugumu wa matibabu wanaopatikana kule, gharama, anakimbilia Zanzibar, ambako kwamba huko Zanzibar wao wenyewe wanakimbilia Dar es Salaam kwenda kutibiwa. Yeye anakimbia kule, anakuja huku kufuata wepesi wa matibabu, kwa sababu anajua nikienda kule kila kitu inabidi nilipie, lakini kwa sababu ana taarifa kwamba Zanzibar matibabu ni bure, wanapanda maboti, wanakuja, wanaenda kufanyiwa tiba na wanarudi. Ndugu zangu, kila siku wanatengeneza hospitali mpya. Kama sasa hivi nakwambia wanatengeneza hospitali kubwa sijui ya kimataifa sijui ambayo itakuwa ndio hospitali kubwa kuliko hospitali zote.
Si kwa sababu unajua wanafanya hivyo kwa sababu ilivyokuja hii kauli ya kusema kwamba tunataka Tanganyika yetu. Kwa hiyo wakaona kabla huyu mama hajaondoka asafishe kila kitu, ili watu wakija kung'ang'ania, tupeni Tanganyika yetu, watu wakapewa Tanganyika, Tanganyika yenu mnabakiziwa, imebaki magofu, kila kitu ameshakihamishia Zanzibar. Ndio maana unaona sasa hivi hafanyi chochote huku Tanganyika, anang'ang'ana na huko Zanzibar,
Yaani kwa hii miaka karibuni, kwa sababu mimi Moi 29 nilikuwepo, ila baada ya hapo nikaona mambo ni magumu kwangu, nikaona bora mimi nichimbe. Ila kiukweli, kiuhalisia, huyu mama ana lengo la kutengeneza kwao na kuiua Tanganyika. Kama kuna watu ambao wanaweza kwenda kufanya survey Zanzibar, hebu watoke, simtaji mtu jina, lakini kama kuna ambao wanaweza kwenda kufanya survey, watoke kwanza wakaangalia ule mji ulivyokuwa na sasa hivi ulivyo. Kuna utofauti wa asilimia karibu 80, na ndo mwanzo unazidi kuendelezwa kutengenezwa. Ukienda kwenye upande wa mashule, wamevunja shule za chini zote, ni shule za ghorofa, hakuna msingi, hakuna sekondari, ni mashule ya ghorofa matupu. Leo sisi mnakuja mnakaa hapa,
kwa sababu ameshasema Tanganyika wenyewe ni wapumbavu. Watoto sasa hivi hawako shule, watu wanaambiwa shughulikieni, pelekeni keki ya mwaka mpya kwenye hayo magofu. Baada ya hapo tukishachukua nchi, mashule yajengwe upya. Yaani watu wamekaa, tunafanyaje? Tunafanyaje? Ai, mimi nasikia hasira.
sio tunafanyaje?
Unafikiri kuna watu hawafanyi matukio? Watu wanafanya matukio ila hawataki kurekodi kwa sababu wanajua wakirekodi, si wanataka waaminishe wageni kwamba nchi imekuwa na amani. Watu wanafanya matukio sana.
Sasa haya matukio yanatakiwa yafanywe kwa wingi, yafanywe kwa wingi, kwa wingi, si hawaposti kwa sababu hata mimi na hata mimi naweza kuambia ukishachoma kitu usirekodi, kwa sababu utahatarisha maisha yako.
Mm.
Wewe ukishachoma potea. Wapo watakao rekodi na wakaposti. Wao si hawataki kuposti katika vyombo vyao vya habari, ila wapo ambao watapost, watarekodi na wataposti. Ndugu zangu wa Tanzania, tunaenda kupotea, tunaenda kupotea moja.
Huyu mama sio wa kumchokea. Yaani wewe niambie, hakuna kitu kibaya kama hivyo. Okay, basi umeamua kuwafanya watu wawe maskini, waache waache, lakini usiwafanyie ulawiti wa jinsi hiyo. Mtu anaharibiwa, anajazwa michanga, unamweka juani, maanake ni unamfunga kwenye mfuko wa nani wa plastiki, afe na joto. Huu ni ukatili wa aina gani?
Hata hao watu wengine kwenye mataifa mengine wanaopigania kubakia Kongo kuna vita, lakini husikii Kongo anafanyiwa ulawiti kama anaofanya huyu mama. Huyu mama amekithiri, eh? Wewe hujui huyu mwanamke amepata shida gani mpaka amelea mtoto wake kwa tabu, amemkua. Leo unaenda unamfanyia vitu vya kinyama. Haki mimi nasema huyu mama asisimame kwenye press yoyote, watu watoke na mishale tu na mikuki.
Yani ifikie hatua ni bora tuane, yani ifikie hatua ni bora tuane wenyewe kwa wenyewe. Kwa staili, kwa nchi ilivyofikia, ni bora tuane wenyewe kwa wenyewe. Ukimwona askari mtaani nyonga, kwa sababu angalia serikalini, mshauri wa rais ni yule mbwa Mzanzibari aliyoenda kuua ndugu zetu Haji sijui Omari nani. Ukirudi kwenye baraza la mawaziri kajaza Wazanzibari kibao, ambao kwamba Wazanzibari wao wana bunge lao wanajitegemea, lakini bunge la Tanganyika ndio ni bunge la wote. Wao binafsi wana bunge lao wanajitegemea wenyewe. Serikali yao inafanya mambo yake binafsi. Ukizingatia mtu akikwambia sijui Zanzibar kunatengenezwa sijui flying over, unajiuliza swali, inatengenezwaje?
Wewe ndugu yangu, wewe unafikiri watasimama kinyume nayo? Si unaona wanawekeana sumu sasa hivi hawana yani hiyo nani hiyo serikali sasa hivi hakuna serikali, serikali inayorudi ni ile ya Zanzibar, hiyo hapo iko tu kama kioo. Ndio maana unaona huyo Vijora anazunguka tu kuongea pumba, kwa sababu anajua akikaa kinyume naye na yeye sumu inamsubiria. Hawana wamewekwa wamekaliwa kooni kila sehemu.
Mm,
Huwezi ukasema kinyume na huyo mtu.
ndio kwa sababu gani?
Ukisema kinyume na huyo mtu, ujue umeshapoteza maisha yako, na unalazimisha ukifika kule kaseme "Mheshimiwa Rais kasema moja mbili tatu," eh? Kwa sababu usipomtaja popote unaposimama, usipomtaja kwamba Mheshimiwa Rais anataka hiki na hiki, ujue sumu inakusubiri. Nyinyi ni wapumbavu.
Sasa huo ni upumbavu, kwa sababu unakuta wanatakiwa wakifika bungeni wabunge waweze kuongelea kwamba mimi katika jimbo langu kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Leo mbunge anaenda bungeni, baada anaacha kero za jimboni kwake, anazungumza mama anaupekea mwingi, mama anafanya hivi. Si ni ujinga kabisa huo? Kwa hiyo hiyo ndio hoja inakupeleka bungeni. Ndugu zangu, tuna wabunge wajinga sana.
Eh, kwa sababu usiposema sumu inakusubiria na atakao kutoa ulimwenguni ni hawa Wazanzibari waliokuwa karibu naye.
Yaani
Kwa nini hakuweka Mtanganyika awe karibu naye?
sikiliza,
Anajua anatuumiza.
naomba unisikilize, yaani sikiliza kwa makini, kwa sababu yani kuna muda hata vitabu vya dini vilisema kwamba mwanamke mpumbavu huvunja nyumba yake kwa mikono yake, na sisi tukiwa wajinga tutakuwa vijana wapumbavu ambao tutaipoteza hii nchi kwa nguvu zetu wenyewe. Tukiwa vijana wapumbavu tutaipoteza hii nchi kwa mikono yetu wenyewe. Kama sasa hivi rasilimali zote, majengo yote ya thamani yanatengenezwa Zanzibar. Leo hii unatarajia Tanganyika kutoka kitu gani? Ukiongea mtu anakuambia acha uchochezi, ukiongea mtu anakuambia acha uchochezi. Huo ni uchochezi, huo ni uchochezi. Au tunaongea point? Mtu akiongea point mjue kwamba anaongea nini. Leo hii unasikia kunatengenezwa flying over. Jiulize swali, Zanzibar wana uwezo wa kuchukua mkopo? Zanzibar hawana uwezo wa kuchukua mkopo kwa sababu bendera yao Umoja wa Mataifa haipo. Bendera iliyoko Umoja wa Mataifa ni bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mkopo unachukuliwa kwanza na kule Tanganyika, alafu ndo unapelekwa kule. Yaani wao wakitaka hela wanatumia serikali ya Tanganyika iende ikachukua hela, alafu ndo wapelekee wao. Leo mtu anakuja kuambia Zanzibar kunatengenezwa flying over. Flying over sio mchezo kutengeneza, ni kazi kubwa sana. Hata iwe ni ya kilomita 5, lakini ujue ni kazi kubwa kutengeneza hiyo flying over, na inakula hela nyingi sana. Leo hii tunakuja tunahamishwa ujinga, tunamezeshwa ujinga, sijui Zanzibar. Zanzibar hawana serikali, ila vitu vyote tunavyovihitaji vinatoka Tanzania bara. Kama mpaka muda huu ndugu zetu wanatua michanga ya matako, we bado tu unahisi kwamba anaongea PhD yuko sijui dunia ya wapi yuko, alafu anatuhamasisha sisi.
Mm.
Huo wako utakuwa ni upuzi na ujinga. Moyo wako umeze jiwe la moto, uende kulipiza kisasi cha ndugu yako. Kama hujauliwa ndugu yako, umeuliwa rafiki yako, umeuliwa jirani yako, damu yake bado inakudai. Toka popote ulipo, tafuta spray, andika kwenye kuta zote, na usiogope kuandika. We andika kuta, kama ni ya mwenyekiti, ni ya mtendaji, ni kuta sijui ya diwani, ni kuta ya mbunge, we andika. Hakuna muda sasa hivi wa kumwogopa mtu, ni muda wa kupeleka moto. Endapo utarudi nyuma, rafiki yako, ndugu yako aliyekufa mwaka 29 utakuwa umemsaliti, utakuwa umemsaliti.
Na kama alikuwa mnaongea vizuri, atakulilia mpaka dakika ya mwisho. Cha msingi ni kutoka. Kama serikalini wameweza kujazana Wazanzibari wote, kuna hatari ya kuja kuhamishwa Watanganyika wote na wakahamia Wazanzibari, kwa sababu hata wakikaa wanaongea kwamba Tanganyika kuanzia Dar es Salaam, sijui kanda yote ya bahari ni ya kwao. Na hayo ndio maongezeo makubwa ambayo wanaongea kwamba Dar es Salaam yote ni ya kwetu, sijui Tanga ni ya kwetu, sijui Kigamboni, sijui yote hiyo ni ya kwetu. Kwa hiyo kama washaanza kuweka Wazanzibari juu, jieleweni kwamba kuna siku mtajikuta hata nyinyi mnafukuzwa, mnaambiwa sogeni kuanzia Morogoro. Haya maeneo ni ya Wazanzibari. Jamani, tuwe makini sana kwenye hili, tuwe makini. Kila mtu asimdharau mwenzake, kila mtu amrespect mwenzake. Yaani ni muda wa respect na sio muda wa kukaa na kumlaumu mtu. Mtu fulani kasema, hamna muda wa kumlaumu mtu. Yaani na kuanzia sasa hivi yoyote atakayepanda kwenye hizi live na taharuki anatakiwa aangaliwe mara mbili na ashushwe haraka sana iwezekanavyo. Wanatutumia vibaya sana, wanatutumia vibaya. Ndugu zetu wanawalawiti, watoto wa kike wanawalawiti, halafu wanawaua kinyama. Ndugu zangu, mchawi ni namba. Vipeperushi, usisubiri kwenda kuprint. Ukienda kuprint inaweza ikakupotezea muda. Tafuta maka peni tu, jaza kwenye vipeperushi vyako, jaza kwenye vipeperushi vyako, halafu mwaga mtaani. We pita tu mtaani afu mwaga, usimkabidhi mtu mkononi, mwaga, kwa sababu mchawi ni namba, sio kitu kingine chochote.
Mimi nilikuwa na swali, mimi nilikuwa na swali hivyo, kwenda kuprinti, si utakamatishwa huko kwenye kuprinti sasa?
Ndio, ndio. Ndio maana nikamwambia kwenda kuprint unaweza kukamatishwa, kwa sababu sasa hivi karibu nusu ya Watanzania wamelishwa sumu mbaya, yaani wanaamini ujinga na uongo kuliko ukweli. Na ndio maana nikamwambia tafuta marker pen, tafuta rimu zako 10, 15 mpaka 50, kata vipande kutumia mkasi au kisu, halafu andika, pita mtaani, mwaga. Muhimu tunachokihitaji ni ujumbe uwafikie. Kama una spray, pita kwenye kuta, andika. Kila siku wanaume ndio kwanza, watoto wa kiume wanachukuliwa, wanaenda wanafirwa. Sasa watoto wa kike ambao tunawazaa kila siku, tukilala tukiamka kumezaliwa mtoto wa kike, nani anakuja kuwaoa? Au tunataka kutengeneza taifa la wasenge na wasagaji? Kama tunataka kutengeneza taifa la wasenge na wasagaji, sawa, tujue kwamba tunataka kutengeneza taifa la wasenge na wasagaji, tujue, kwa sababu unakuta sasa hivi wasenge ndo wana kipaumbele. Yaani wao unasikia wamewekwa sijui ni doria sijui ya mtandaoni, 80% ni wasenge. Ndugu zangu, tunasinzia sana. Ndugu zangu, tunasinzia sana, na kama tunasinzia tusitarajie kuna mtu atakuja kutuamsha. Tunatakiwa kuamka sisi wenyewe na kutoa maamuzi, na kama mtaendelea kung'ang'ania, basi nawathibitishia mpaka akija akitoka madarakani ubibi, Tanganyika kuna shimo kubwa sana ambalo haliwezi kuzibika hata kwa mawe ya dunia, haliwezi kuzibika. Tunatakiwa tuwe makini sana na hili. Kama sasa hivi wanatumia nguvu kubwa kufunga sijui comment, ukikomenti sehemu comment zinajifuta, ujue kwamba hawa huu moto tunaopeleka unawaingia na unawaunguza. Ndugu zangu, tusirudi nyuma, ni kukomenti mwanzo mwisho. Katika hiyo ndiyo, sio uongo, katika hiyo doria ya mtandaoni wengi ni UVCCM na ni masenge wengi wao ni masenge kabisa, ndio waliopewa hiyo kazi, wanalipwa 10,000 10,000 kwa ajili ya kulipoteza taifa, kwa sababu hawa wanaenda kulipoteza taifa. Ndugu zangu.